Kuondoa kitambi hatuhitaji supplement wala dawa za kuharisha, wala hatuhitaji kuepuka vyakula si vya wanga, si mtu anakuambia kula protini, wengine wameishia kupata changamoto nyingi. Hatuhitaji mambo yote hayo mengi, tunahitaji njia hii moja, na njia hiyo ndo njia ambayo tu kisayansi imedhibitika kwamba ndo nzuri, rahisi na salama, ndo ambayo nimekuletea wewe leo hapa. Na hii njia nimeileta ili nikuelezee vizuri, ujue kwa nini na kwa nini utumie. Hivyo uko nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Mada ambayo iko hewani ni njia moja ambayo ni salama na rahisi kwa ajili ya kuondoa kitambi na nyama uzembe. Nimekuwa nikisikia kwamba wanga inanenepesha. Usile wanga, yani wanga ni sawa na nyama uzembe, ukila wanga ni sawasawa na vitambi. Sasa anakuambia ili upungue, kula protini. Mtu ukimuuliza hebu kaniletee chakula ambacho kina protini peke yake, nadhani hawezi kukileta kwenye dunia hii, vinginevyo kimetokea kiwandani. Sasa katika mantiki hiyo, watu wanabaki na maswali mengi sana. Hivi ni njia ipi ambayo natumia mimi kuweza kurudi kwenye shape yangu awali, niweze kupungua zangu vizuri, kwa sababu wanga inanenepesha. Sasa ni chakula gani ambacho hakina wanga? Okay, ni ile protini. Mbona protini nayo baadhi wamefanya hizo za protini au mahubiri wamefuata, lakini walio wengi wameishia kupata changamoto za kiafya. Sasa ni njia ipi ambayo ni salama? Then twende hapa. Kuna njia nyingi ambazo watu ambazo wamekuwa wakizitumia na kuna namna nyingi ambazo unaweza kupungua uzito. Kama ambayo nimekuwa nikisema awali kwamba yaani kama shida ni kupungua tu pasipo kuangalia madhara kutokana na kupungua, kuna mtu anaweza kupungua kwa sababu ya kupata ugonjwa wa kisukari, unaweza yani kwa kuumwa, unaweza kupungua kwa kuumwa, unaweza kupungua kwa kupata saratani, yani bado utapungua. Yani ukishapata ugonjwa wote unaweza kukuputisha tu kupungua vizuri, lakini ile njia ni sahihi, ile njia inakuja kwamba sio sahihi. Na kwenye hizi njia watu tumekuwa pia tukitumia habari za supplement kama njia ambayo tunaitumia, na kuna wengi ambazo makampuni mengi ambayo yananadi bidhaa za supplement kwamba ukitumia supplement hizi zinakata mafuta, unabaki kwenye shape yako. Wanakuwa na shuhuda mbalimbali. Nakwambia hii njia sio salama sana. Ukiitumia hii njia ya kutumia supplement, kuna uwezekano wa asilimia kubwa kuja kuishia kwenye mawe kwenye mfuko wa nyongo. Maana cholesterol zitakuwa nyingi sana kwenye mfuko wa nyongo na zitasolidify, zitakuwa ngumu za kutengenezea mawe. Na huwa kunakuja na changamoto nyingine ikiwa ni kwamba kuna uwezekano kutokea kwa ongezeko la sumu kwenye damu yako kwa sababu ya masuala ya supplement ambayo unakuwa unayatumia. Hivyo hii njia ya supplement ya kwanza sio nzuri, epuka. Hii ni sambamba na kutumia mitishamba kupungua uzito. Sio nzuri sana kutumia mitishamba kuweza kupungua uzito. Sasa kuna njia nyingine ya pili ambayo watu wamekuwa wakitumia ambayo ni ya mazoezi. Mtu anakuambia bana, mimi ninapiga tizi sana kweli kweli. Naomba nikwambie mazoezi yanasaidia, na huwa nashauri mazoezi yawe sehemu ya kupungua uzito, lakini yenyewe kama yenyewe sio tiba ya unene, yenyewe kama yenyewe sio tiba ya nyama uzembe, yenyewe kama yenyewe hawezi kuondoa kitambi. Ni lazima uwe na lifestyle na mfumo ambao utakurahisisha wewe kuweza kupungua. Kama unafanya mazoezi na hujabadilisha chochote kingine, wewe unacheza kamari, wewe unapoteza muda. Wewe ndio hata ungechukua jembe kwenda kwenye mashambani. Kwa hiyo mazoezi tu peke yake sio njia ambayo ni sahihi kwa ajili ya kupungua uzito. Na kuna wengine wamekwambia bana, mazoezi yanaunguza bana mafuta bana. Ingekuwa kwamba ni sahihi kwamba mazoezi ni kidonge cha unene, na kuhakikishia watu ambao ni walemavu wasingekuwa wanakuwa wembamba na wasingepungua uzito, kwa sababu manake bila mazoezi sasa wanapunguaje? Lakini inakuja kwamba hata mtu ambaye ni kilema ambaye hawezi kufanya mazoezi bado anaweza kupungua. Kwa kuna kitu ambacho bado nakimisi hapa, ambacho tunakuja kwenye njia ya tatu ambayo ndio ambayo mimi nakuizungumzia leo. Njia ya tatu ni ya lishe bora au mtindo bora wa maisha sambamba na mazoezi. Mambo haya mawili, hiyo ndio njia rahisi ambayo unapungua pasipo kutumia gharama wala nguvu. Lishe, unaenda kuchukua vyakula vyako sokoni, unaweka hapo. Kama unaweza kufanya mazoezi, tutaweza kuzungumza mazoezi gani ambayo ni marahisi sana kwa kila mmoja ambaye anaweza kufanya. Lakini tu ukiweza kuzingatia lishe, kisayansi ni kwamba chakula kinasaidia kwenye kupungua uzito kwa karibia asilimia 95 mpaka 98. Yaani ni kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana kwamba kuna mtu ambaye anaweza akawa hafanyi mazoezi lakini akazingatia tu lishe yake vizuri na baada akapungua tu vizuri pasipokuwa na changamoto yoyote. Kwa sababu hii Lishe ndo ambayo huwa na target homoni moja kwa moja kirahisi, na zile zinaweza kuamua sasa eza mafuta unguzwe au yasiunguzwe. Kwa katika tafasiri hiyo sasa, kwenye hii njia ambayo nimekuambia ni bora, ambayo ni salama na haina madhara yoyote, kwa maana kwamba ya kutumia mazoezi sambamba na lishe. Hii inakuja kusaidia kwamba unapungua taratibu, lakini wakati huo pia lishe inasaidia kuondoa zile sumu ambazo zingeweza kutokea kwa sababu ya kuvunja vunja kwa mafuta. Lakini pia ni kwamba inakusaidia wewe hata ukipungua upungue moja kwa moja na usirudi uliko toka. Changamoto kwenye lishe inayokuja hapa, kwa nini wengi wanachanganyikiwa? Ndo hapa kuna mwingine anakuja na mahubiri ya wanga ni mbaya, kuna mwingine anakuja kwambia na mahubiri ya protini nzuri. Sasa naomba niwafahamishe kwamba wewe ambaye unazungumza kwamba wanga ni mbaya, ukisikia concept ya watu ambao wanazungumza kwamba wanga ni mbaya kwa mtu ambaye anataka kupungua uzito, wanakwambia wanga inabadilishwa kuwa mafuta. Epuka vyakula vya wanga kwa sababu wanga inabadilishwa kuwa mafuta. Kumbuka wanga inapatikana wapi? Wanga inapatikana kwenye mboga mboga zote. Wanga inapatikana kwenye matunda yote. Kuna mtu anakuambia parachichi na mafuta mengi. Ndiyo, na mafuta mengi, lakini parachichi la kawaida na gramu 12 za wanga. Yes, wanga ni kidogo, lakini ndio mafuta ndio mengi, lakini kuna wanga. Jamii ya mikunde zote zile ni wanga. Hii maharage, si mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu, vyote ni wanga. Kwa sababu 60% kwa mfano kwenye maharage ni wanga, alafu kinachofuatia kwa wingi ni protein. Kwa hiyo watu wanasema kwamba maharage na protini, lakini tuko tunalinganisha yana protini nyingi, tuko tunalinganisha na vyakula vingine asili ya mimea na sio na nyama. Kwa haya, ukija nafaka zile zote, mahindi, si mtama, ngano, mchele, vyote vimesheheni wanga. Mizizi hivi vyote vimesheheni wanga, si mihogo, magimbi, vyote vimesheheni wanga. Ukija na ndizi za kupika ni wanga tu vile vile. Kwa hiyo mmea ndo wanga. Sasa vyakula ambavyo wanavisema vya protini, ule mayai asubuhi kama sehemu ya diet, unywe sijui maziwa, ule kuku, ule samaki, ule nyama. Ndugu zangu, naomba nisikilizeni vizuri. Hiyo lishe ya vyakula vya protini nitaizungumzia. Ngoja kwanza nianze kukufahamisha lishe ambayo inatakiwa wewe uitumie kuja kupungua uzito, yani pasipo kutumia gharama yoyote na kirahisi na ukiwa uko salama. Lishe ya mtu ambaye anataka kupungua uzito, moja kwanza ni lazima izingatie ulaji wa vyakula vya mboga za majani. Mboga za majani aina zote, zile mboga mboga zote ni muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kupungua uzito. Haya, kuna ishu ya matunda yote matamu isipokuwa ishu ya parachichi. Hapa mtu anakwambia unajua matunda haya yamesheheni fructose. Ukienda kwenye tafiti, fructose ambayo inazungumziwa ni fructose ya kutokea viwandani kama fructose corn syrup na fructose nyingine ambazo ziko ni sukari ambazo zinakuwa ziko free, ambazo ziko kwenye viwanda au kwenye vinywaji na sio fructose iliyopo kwenye matunda. Kwa hiyo matunda yote matamu ndio ambayo huwa tunaruhusu. Parachichi watu wanaikataza kwa sababu ya wingi wa mafuta. Kuna mtu anasema sasa ndio tunahitaji sasa mafuta. Kwa sababu wanga yenyewe hii zitabadilishwa kuwa mafuta. Naomba nifahamishe kitu kimoja. Sasa kama wanga inabadilishwa kuwa mafuta na mtu naogopa kwamba ya mafuta yatakunenepesha, kwa nini ule mafuta? Kwa nini ule parachichi? Kwa sababu parachichi bado pia inaenda kunenepesha. Lakini mtu huyu ambaye anasema wanga inanenepesha, kwa kusema kwamba wanga inabadilishwa kuwa mafuta, huyu ni kwamba bado hajaelewa chemistry ya chakula. Ukimuuliza swali, kwani wanga inahifadhiwa katika mfumo upi kwenye mwili? Hata wale ambao wamepitia darasani, storage form ya carbohydrate moja kwa moja ni glycogen, sio fat, sio mafuta. Na storage form ya mafuta ni ipi? Mafuta yanahifadhiwa vipi mwilini? Kwa mfano umekula parachichi ama umekula mafuta ya alizeti au umekula nyama hiyo ambayo ina mafuta, yale mafuta yanahifadhiwa vipi mwilini? Yanahifadhiwa kama fat, yani be stored as a fatty acid. Fat is yani be stored as fat. Hakuna storage nyingine. Kwa hiyo mafuta ambayo yanahifadhiwa kama mafuta mwilini hayakunenepeshi, ila wanga ambayo yanahifadhiwa katika mfumo wa glycogen inakunenepesha. Sijui ni sayansi ya wapi. Alafu mtu anakwambia ikishazidi sasa pale kwenye nani inabadilisha kuwa mafuta. Naomba nikuelezee kitu kingine hapa kidogo kabla sijaenda mbele kutaja vyakula vingine. Mchakato wa kutengeneza mafuta mapya mwilini tunaita kwamba ni de novo lipogenesis, na mchakato huu ndio unatumiwa na wanyama kama nguruwe, ng'ombe, mbuzi, twiga, si tembo. Na ndio unaona wale hawali kwa mfano kama mbuzi tusema ng'ombe au matwiga, ni hali nyama, ni hali parachichi ambayo ina mafuta, Anakula majani lakini still ananenepa. Ananenepa kwa sababu gani? Yaani majani yana wanga. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mafuta yanahitajika kwa kiwango fulani kuweza kutumika mwilini, kwenye hawa wanyama michakato yao iko more effective, inafanyika kwa ufasaha katika kubadilisha ile wanga kwenda kwenye nini? Kwenye mafuta. Hiyo iko tofauti kwa binadamu, kwa sababu kwa binadamu tuna vyanzo vingi ambavyo tunapata mafuta, huwa haitokei mara kwa mara. Ni mchakato ambao unatakiwa mazingira fulani yatokee ndio uweze kutumia glucose kuja kutengeneza mafuta. Kwa hiyo ni mchakato ambao ni ineffective. Na kitu kingine ambacho tufahamu kwamba kubadilisha glucose kwenda kwenye mafuta inahitajika almost kama 30% ya nishati nzima ya mwili. Ndio maana mchakato kwa binadamu unakuwa sio favorable. Mwili ndio maana mwili una prefer kutumia glucose kama chanzo cha nishati na kuhifadhi katika mfumo wa glycogen glucose ile, kwa sababu ndio mchakato ambao ni mrahisi kwake. Sasa huyu mtu anakuja tuambia kwamba ni yanabadilishwa kuwa nani? Hapana, kwa binadamu haiko hivyo. Yaani sio mchakato ambao unatokea mara kwa mara, ni mpaka itokee mazingira fulani ndio unaweza ukashangaa kwa kubadilisha wanga kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye mafuta. Ila katika siku zote nyingine za kawaida ni kwamba glucose iliyozidi huwa inahifadhiwa katika mfumo wa glycogen, na ile ambayo imezidi zaidi ni kwamba huwa inaunguzwa na kutolewa nje katika mfumo wa joto, ambapo kitendo hiki tunaita kwamba ni facultative thermogenesis, na si kama ambavyo wao wengine hawa watu wa ketogenic na kupromote ulaji wa vyakula ambavyo ni vitamu kwenye ulimi wanakwambia wanga anabadilisha kwa mafuta. Is not true, is not 100% true, kwa maana ya kwamba ni lazima utokee mazingira fulani, kama ilivyo kwamba protein inatumia kutengeneza glucose kwenye mwili wako pindi glucose inapotaka nini kupungua kwenye damu, ambao mchakato unatoka ni gluconeogenesis. Inaanza glycogen inarudishwa, lakini baadaye pia protein yake inaweza kutumika. Kama huu mchakato wa kutengeneza wa kutumia protein kutengeneza glucose ingekuwa inatokea kila siku, tungekuwa na misuli na wasiwasi kama tunaweza kuwa nayo, lakini mchakato ambao ni kwamba kuna uwezekano kwamba protein inaweza kutumika kutengeneza nini? Kutengeneza glucose. Hichi ndio kitu ambacho nitakuwa nini ukifahamu, lakini si mchakato wa kila siku, lazima tokee mazingira fulani ndio ambapo tunaweza kutengeneza nini, tukatumia protein kutengeneza nini? Glucose. Ndio hivyo hivyo kwamba ili kutengeneza mafuta kuna baadhi ya condition au mazingira fulani lazima atokee ndio mwili ulazimike kuchukua ile glucose ibadilishe kwa nini? Mafuta. Lakini mchakato wa kawaida ambao ni wa kila siku, glucose inapokuwa ni nyingi kwenye mwili huwa inahifadhiwa mwilini katika mfumo ambao tunaita ni glycogen, na ile ambayo imezidi huwa inatolewa nje katika mfumo wa joto, ambao kitendo hicho tunaita kwamba ni facultative thermogenesis. Tuendelee sasa. Chakula kingine. Chakula kingine ambacho nataka kiingie kwenye ulaji ni habari za mikunde, maharage, mbaazi, njegele, kunde, choroko, dengu. Hivi vitu vinatakiwa viwe sehemu ya lishe ya mtu ambaye anataka kupungua uzito. Nne ni habari za nafaka. Nafaka ninazungumzia hapa ni mahindi, na hakikisha kwamba hazijakobolewa. Kuna habari za mtama, kuna mchele wa brown, alafu kuna mchele wa mweusi ambao ni black rice. Hizo nafaka ni kwamba zinaweza kutumika sehemu ya lishe ya mtu ambaye anataka kupungua uzito. Haya, mwisho ni habari za jamii ya mizizi, viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo, magimbi na ndizi za kupika. Ifahamike kwenye viazi mviringo usitengenezee chips kwa sababu unakuwa umeshaongeza mafuta. Wewe chemsha vile viazi vyetu tu vizuri, tumia, kwa sababu viazi vimekuwa vikitumika muda mrefu sana. Hivi ndio vyakula ambavyo nataka viunde lishe ya mtu ambaye anataka nini kupungua. Wakati unatumia vyakula hivi, ni lazima uhakikishe kwamba vyakula ambavyo vimesheheni mafuta mengi ni kwamba inatakiwa uweze kuvikwepa. Ni vyakula gani hivyo? Ni vyakula ambavyo nakwambia kwamba vina protein. Huyu mtu ambaye anakuambia kwamba kula vyakula vyenye protein, kakumwambia kuletea chakula ambacho kina protein peke yake hapa, hawezi kukipata. Vyakula hivyo vinakuja na virutubisho vingine ambavyo sio muhimu sana kwenye afya yako wewe binadamu. Kwa mfano vyakula ambavyo vikwepa hapa, moja kabisa ni habari za nyama, maziwa na mayai. Hivi vitu havina wanga ni kweli, lakini vimesheheni mafuta, protini nyingi nyingi sana na cholesterol zimejaa kwenye vyakula hivi. Kwa hiyo sio salama sana. Nasema kwamba nyama inamaanisha hata kuku imo hapa kwa mtu ambaye anataka lose weight, hata kuku hairuhusiwi. Kuku hairuhusiwi wala samaki haruhusiwi kwa sababu samaki nayo pia imesheheni mafuta. Hivi vyakula si ya wanyama, havina wanga ni kweli, lakini vimesheheni nini? Mafuta. Kama unabisha tukatafutie samaki ambaye ana protini pekee yake ambaye hana mafuta. Kama unabisha tuletee kuku ambaye ana protini pekee yake ambaye hana mafuta. Tuletee hapo tuweze kumuona. Vinginevyo hao umetokea maabara. Haya, kuna mafuta ya kupikia.
Hii hayaruhusiwi ya aina zote. Usitambie kwamba unajua kuna alizeti si na nini, unajua mafuta ya nazi yanahimili joto. Achana na hizo ngonjera. Mafuta hapa cut off, kwa sababu mafuta ndio yanahifadhiwa mwilini kama mafuta. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu unaondoa. Haya, tatu na mwisho ni kuepuka matumizi ya sukari ya madukani, soda, pombe, biskuti, ice cream, sembe ambayo ni ugali ambao tukanao na mahindi ambayo yamekobolewa. Alafu kuna ngano iliyokobolewa hii ambayo tukutana kwenye mandazi, chapati na mikate. Hivi ndio ambavyo ni wanga mbaya nitakao uziondoe. Lakini wanga nyingine ambazo ni asili ambazo nimezitaja hapa, vyakula hivi huwa ni vizuri sana. Nikupatie utofauti mdogo sana. Kwa nini muhimu sana vyakula hivi vitokanavyo na mmea kwenye kupungua uzito na si kutumia vyakula vya protein. Nataka nikushauri kitu kimoja. Sasa hapa nimegawanya, hapa chini nimegawanya vyakula vya wanga ambavyo vinakatazwa sasa wewe, ambavyo ni hivi vyakula vitokanavyo na mmea ambavyo nimevitaja vitumie. Alafu nimeweka na vyakula vya protein ambavyo naambiwa kutumia ule mayai, kuku, samaki, dagaa, nyama zote, si kitimoto, wewe tumia. Sasa nimegawanya kwenye makundi mawili. Utofauti wake ukoje? Kwanza ufahamu kwanza, vyakula hivi vya wanga ambavyo ni asilia vinakuja na nyuzi lishe, ila kwenye nyama kule, kwenye vyakula vya protein vyote ambavyo nimekutajia ambavyo vimesheheni protini nyingi sana, ni kwamba vinakuja bila nyuzi lishe. Huu ni tofauti wa kwanza. Utofauti wa pili ni kwamba vyakula hivi vya protini vinakuja na cholesterol. Hapa kuna cholesterol kwenye hii diet yako ya protein. Kuna cholesterol za kutosha, sio za kupima. Uguse samaki kuna cholesterol, uguse dagaa kuna cholesterol, uguse kuku kuna cholesterol, uguse bata mwenyewe ana cholesterol, uguse kitimoto, uguse si nyama ya ng'ombe, si ya mbuzi kuna cholesterol. Kwa kote ni cholesterol. Mayai, maziwa ni cholesterol, zimesheheni huko. Lakini kwenye vyakula hivi vitokanavyo na mmea ambavyo nimevitaja ni zero, hakuna cholesterol, ni zero cholesterol, na hiyo inakuashia usalama. Haya, kuna hapo kwenye kitu kingine kinachofuata ni mafuta. Vyakula hivi ambavyo nimevitaja asili ya mmea vina kiwango kidogo sana cha mafuta aina ya saturated fat ambayo yanaganda, ambayo unaweza ukaona kwa mfano kama mawese yanaganda, nazi inaganda, kuna mafuta haya ya samuli yanaganda, yani mafuta ni saturated fat. Na wanakuambia kwamba yanahimili joto na wanashauri sana kwa watu ambao wanataka kupungua uzito kwenye hii diet za protein za ketogenic diet na low carbohydrate na diet nyingine. Okay. Ukija kwenye vyakula hivi vya protein vimesheheni haya mafuta na uganda kwa wingi sana, vimesheheni saturated fat za kutosha. Hii ni utofauti mwingine. Kwa hiyo kwenye vyakula vya mimea unapata mafuta yanaganda kiasi kidogo, lakini huku kwenye vyakula ambavyo ni asili ya wanyama ambavyo ndio sheheni protein ambavyo naambiwa ule mayai si matatu kwa asubuhi, mchana si ule nini, protein hizo zinakuja pamoja na mafuta na uganda, saturated fat za kutosha. Hii ni utofauti mwingine. Haya, anayekula wanga ambao ni vyakula hivi vitokanavyo na mmea hivyo ni kwamba anapata antioxidant au phytochemicals ambazo ni kemikali nimekuwa nikizihubiri kwamba zinazuia magonjwa mbalimbali, saratani, magonjwa ya moyo, zina basi homoni, zina vitu vingi, na zile phytochemicals ndio zinazipa rangi hii mimea. Unakuta nyingine ni za kijani, nyingine ya njano, nyingine nyekundu, nyingine si blue, nyingine si purple, si zambarau. Zile rangi unazoziona ni aina fulani ya phytochemicals ambazo ni maalum kwa ajili ya kutibu magonjwa aina mbalimbali. Lakini phytochemicals hizo hizo pia zinakuja kusaidia ini lako kuweza kuondoa sumu. Na ndio maana wengi wanafanya hizo diet za detox kuondoa sumu, wanatumia mimea, hawatumii mayai, hawatumii wala nyama ya kitimoto kuondoa sumu mwilini. Why? Kwa sababu plant hizi vyakula vya wanga hivi ndio ambavyo vina zile kemikali ambazo zinaweza kusaidia kwenye kuondoa sumu. Kwa hiyo ni tofauti mwingine ambao nataka ufahamu wewe ambaye unataka kupungua uzito, ambaye nakwambia hii ndio njia sahihi, hii ndio lishe ambayo ni bora. Alafu sasa hii kwa upande wa vyakula hivi vya protein kali hizi ni kwamba actually no, hakuna hizi antioxidant, hizi phytochemicals kabisa, na hata kama zipo ni kidogo sana, zile ambazo nakuta kwa mfano ng'ombe alikula majani basi akafyonza kidogo akahifadhi kwenye tishu zake, inakuwa ni kidogo sana, au wakati mwingine ni hakuna kabisa. Kwa hiyo huu ni utofauti kwamba huku kwenye vyakula vya protein ambavyo naambiwa wanahubiriwa hivyo, ni havina antioxidant hizo phytochemicals, lakini kwenye mmea, kwenye vyakula vya wanga hivi vinakuja na phytochemicals. Imagine hicho kitu. Mwisho hapa kuna issue ya madini. Vyakula hivi vya wanga vimesheheni madini mengi na vitamini, kwa sababu madini yanaanzia ardhini. Kwa kabla mnyama yote hajapata yale madini, ni kwamba mmea unayafyonza kipindi kwenye ukuaji wake. Kwa hiyo unapokuja kuwa ng'ombe anapokula majani anakutana na madini. Si nani mnyama yupi anakula anapokula majani, anapogusa mmea anapata yale madini na vitamini.
zimesheheni pale kwenye vyakula hivi vya wanga. Lakini kwenye vyakula hivi vimesheheni protini, hizi nyama, si maziwa, mayai, vinakuja na kiwango kidogo sana cha madini na vitamini. Kwa sababu utakuta kwa mfano kama ni chakula fulani kimesheheni tu madini fulani, kwa mfano kama maziwa anakuambia yamejaa calcium, madini mengine kidogo kidogo. Au utakuta kwamba kwenye nyama fulani kuna aina fulani ndio kirutubisho ndio madini yanakuwa ndio mengi. Wakati kwenye mmea unakuta madini yamejaa yote ya kutosha. Sasa nzuri zaidi ni kwamba vyakula vya wanga hivi inakuja sambamba na pia na protein. Hakuna chakula cha mmea ambacho hakina protein. Tofauti ni kiwango cha protein kwenye vyakula hivi. Tunapata protein kutokana na mmea ambayo ni rafiki kwenye figo na ni rafiki pia kwenye ini lako, ni rafiki kwa ajili ya mmeng'enyo wako. Protein iliyopo hapa ambayo tunaita kwamba ni plant protein kwenye vyakula hivi vya wanga. Lakini wakati huo kuna hivi vyakula vya protein tunazungumza vinakuja na protini kali sana, animal protein, ambayo ni hatari sana kwa figo na ni hatari sana kwenye masuala ya ini lako, lakini pia inahusiana na saratani mbalimbali ikiwemo na saratani ya utumbo mpana. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu hivi. Wakati huo huo, wakati vyakula vya wanga vinakuja na virutubisho vyote, vyakula vya protini vinakuja na virutubisho vichache sana. Ndio maana ni salama sana kutumia hii lishe ya vyakula vya mmea sambamba na mazoezi ambayo naenda kuyaelezea kwenye kupungua nini uzito. Nadhani hapo unaweza kuwa umenielewa vizuri, na kama hujanielewa basi irudie hii video tena. Ninaomba nikwambie sasa habari za mazoezi. Sasa umeshazingatia hii lishe ya vyakula tukanavyo na mmea, ukiwa umeondoa hivi ambavyo nimezungumza mimi. Sasa unafanyeje? Kama ni mzima huna ulemavu wa aina yoyote, ni kwamba mazoezi ambayo huwa nawashauri ambayo kila mmoja anaweza kufanya ni kutembea kwa miguu. Miguu ambayo hapo utatumia almost dakika 30 kwa kila siku kutembea kwa miguu, ambapo walio wengi tunafanya mazoezi hayo kwa sababu wengi wanakuwa hatuna usafiri, kwa sababu tunafanya movement. Wenye usafiri wao ni wachache sana. Kwa hiyo kutembea kwa miguu. Kuna mtu mwingine anaweza kutembea kutumia kaendesha baiskeli. Baiskeli pia ni sehemu ya kupungua, ni sehemu ya mazoezi ambayo ni mazuri sana. Haya, kuna habari za jogging. Unaweza ukafanya pia ni sehemu ya mazoezi. Kuna kuogelea pia, ile pia ni sehemu pia nayo ya mazoezi ambayo inakuwa ni no stress kabisa, unafanya tu vizuri. Kuna mazoezi ya kunyosha viungo na stretching exercise, yale pia nayo unaweza ukatumia. Mazoezi ambayo naweza kukwambia kwamba unayo makini ni mazoezi ya kunyanyua vyuma kwa ajili ya kutanua kifua. Yale si mazoezi mazuri sana kwenye kwa ajili ya kupungua uzito, kwa sababu inasababisha internal stress ambazo zinaweza zikaathiri habari za kupungua kwako. Hayo ni mambo machache ambayo nataka nikufahamishe juu ya lishe na mazoezi ambayo ni vitu viwili ambavyo navihitaji kwa ajili ya kupungua. Fahamu kwamba mazoezi haya yanachangia karibia 5%, 2% hadi 5% ya mtu kuweza kupungua. Na ndio tunasema kwamba ufanye combination, unganishe lishe pamoja na nini na mazoezi. Nadhani hapo unaweza kuwa umenielewa vizuri kwa masuala ya kupungua uzito. Nimalizie kwa kuwapatia sana kitu kimoja. Ukiwauliza watu kwa nini watu wa vijijini wao hawana vitambi vingi kuliko mjini, kwa sababu vijijini wanakula vyakula vya wanga ambavyo vyakula vinamea kwa wingi sana. Mtu anakuambia kule bana wanaenda shamba kule. Ukiwauliza wazee wa zamani anakuambia walikuwa wanaenda shamba kwenye kufanya shughuli ngumu ngumu. Okay, ukimuuliza kwamba vijijini mtu anakula sinia la viazi, wakati mjini mtu anakula chapati hii moja, lakini bado wewe ni mnene. Tatizo hapa ni kiwango cha wanga ama ni ubora wa wanga? Hilo swali mtu analikimbia, hawezi kulijibu kwa sababu anajua kabisa tatizo sio kiwango cha wanga mtu anachokula, tatizo ni ubora wa wanga unayokula. Mbona hasemi mboga za majani ni mbaya? Mbona hasemi kwamba haya matunda ni mabaya? Matunda ni mazuri na mboga za majani ni nzuri, hizi jamii ya mikunde zote ni nzuri, na hivyo vitu vinafanya kazi vizuri. Na unapokula vyakula hivi vya kiasili, hakuna namna unaweza kupata nishati nyingi kupindukia. Ukiwa mjini kama ufanyi shughuli nyingi, unashangaa unakula kiazi hiki kimoja unajikuta kwamba umeshiba. Wakati kijijini mtu yule kwa anaenda kwenye kazi ngumu anahitaji nishati nyingi, akila vinachanganya kula viazi vingi anaenda kufanya kazi zake vizuri. Na ni kulingana mwili na mhitaji na una mwili ule mwili unamfanya ale vile kwa sababu ya mazingira yaliyomo na demand ya nishati. Na yule ukimtoa kijijini ukamleta mjini, akikaa kwa kuwa hafanyi kazi ngumu, unashangaa hata kula yeye mwenyewe pia anapunguza yeye mwenyewe kwa sababu ya mwili kuweza kujiresize na kuendelea na kujaribu kuadjust nishati ambayo inahitajika. Unashangaa unakula kidogo unashiba. Sasa mbona mwanzo nilikuwa nakula sahani nzima la viazi, sasa hivi nakula kiasi kimoja nashiba? Ni kwa sababu mwili unajaribu kubalance energy mwilini. Kwa kila kitu kiko controlled kwenye mfumo wa mwili wa binadamu, tofauti na vile ambavyo wengi wanafikiri ambao hawana elimu nzuri sana masuala ya sayansi ya lishe.
Vinginevyo tu nikushukuru wewe kwa kuisikiza video hii mwanzo mpaka mwisho. Kama unapendezwa na content hii na kama ulikuwa hujawahi kufahamishwa kitu hiki, basi share na like kwa video yangu hii. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri. I hope you enjoyed.